Kuwa tegemeo na ambao wanagojea kusikia sauti yake. Kwa hivyo nina furaha kuleta ujumbe wa Bwana ambao ninausoma kutoka kitabu cha Nehemia, Nehemiah chapter number 5. I will start from verse 1 ili tukaweze kujua vile ambavyo Yesu anawaza na anapanga kuhusu hali yetu na maisha ambayo tunayapitia. Ujumbe wa leo nataka kuzungumza habari ya kurejeshewa hali yetu, habari ya kurejeshewa mali yetu. Ni kwa sababu tuna mtetezi ambaye ni Yesu mwana wa Mungu, na katika vilio vyetu na katika hali na mambo ambayo tumeyapitia magumu, hajanyamaza, amekuwa akishughulikia maisha na hali zetu. Na leo hii amenipatia ujumbe nikuletee ya kwamba kuna urejesho, anaenda kurestore kanisa lake, anaenda kurejesha maisha ambayo yamekuwa yamedhulumiwa na yamepitia changamoto bila mtetezi, bila mtu wa kutoa sauti na kusema ya kwamba hali ambayo watu wa Mungu wanapitia si nzuri, si ya kupendeza. Tuko na mtetezi anaitwa Yesu mwana wa Mungu, na hapo pale kututetea. Maandiko inasema katika kitabu cha Waebrania ya kwamba tukakisongee kiti cha ufalme, kiti cha enzi, tukiwa na ujasiri, tukijua kwamba tuna mtetezi ambaye alipitia hali kama yetu, mahangaiko kama yetu, na anajua udhaifu wetu, anajua kukosa ni nini, anajua kulala njaa ni nini, anajua kusumbuliwa ni nini, anajua kuinukiwa ni nini. Ni kwa sababu alipitia hayo yote akiwa dunia hii, ili akiwa mbinguni tunapomlilia tukiwa na shida, anajua njaa ni nini, kusumbuliwa ni nini, kukosa ni nini, kuinukiwa ni nini. Ni kwa sababu pia yeye alipitia hayo yote ili ahitimu kuwa kuhani na wakili wa kutetea wakati kama huu. Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko inaniambia ya kwamba katika kitabu cha Marko ya kwamba kuna siku moja alisikia njaa na akatamania katika mkuyu ya kwamba anaweza pata tunda ale, kwa sababu njaa ilikuwa imemsonga, na alipofika kwenye mkuyu akakuta hakuna tunda kwa sababu ya njaa. Umewahi kuwa na njaa ukajua mtu yeyote akiwa na njaa huwa kama amekasirika. Hata Yesu alikasirika kwa sababu ya njaa aliyokuwa anaishi hadi akalaani mkuyu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na maandiko yanasema ya kwamba the next morning ulikuwa umekauka, ule mti wote ulikuwa umekauka. Amewahi inukiwa na Mafarisayo, wakamuinukia wakataka kumpiga kwa mawe. Kwa hivyo wanajua mtu ambaye ameinukiwa ambavyo anapitia hali ngumu. Amewahi kataliwa na ndugu zake, amewahi kataliwa hata na familia yake. Kwa hivyo hakuna hali unapitia ambayo Yesu hakupitia, na anajua hali hizo zote. Hivyo katika mahangaiko umekuwa ukihangaika na hali ya usumbufu wa maisha na kukosa chakula na kung'ang'ana na kulipa renta, mambo hayo yote Yesu aliyapitia ili unapomuomba uwe na uhakika, kwa hakika atashughulika. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ninataka ni neno ambalo ameliweka ndani ya moyo wangu ambalo ni ya kutia moyo na ya kufanya ujue ya kwamba ameshughulika tayari na urejesho unakuja katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Nehemiah chapter number 5 from verse 1. About this time, some of the men and their wives raised a cry of protest against their fellow Jews. They were saying, "We have such large families, we need more food to survive." Others say, "We have mortgaged our fields, vineyards and homes to get food during the famine." And others say, "We have had to borrow money on our fields and vineyards to pay our taxes. We belong to the same family as those who are wealthy, and our children are just like theirs. Yet we must sell our children into slavery just to get enough money to live. We have already sold some of our daughters, and we are helpless to do anything about it, for our fields and vineyards are already mortgaged to others. When I heard their complaints, I was very angry. After thinking it over, I spoke out against these nobles, against those nobles and officials. I told them, you are hurting your own relative by charging interest when they borrow money. Then I called a public meeting to deal with the problem. At the meeting, I said to them, we are doing all we can to redeem our Jewish relatives who have had to sell themselves to pagan foreigners, but our selling them back by you, but by you selling them back into slavery again. How often must we redeem them? And they had nothing to say in their defense. Verse 9. Then I pressured further, what you are doing is not right. Should you not walk in the fear of our God in order to avoid being mocked by enemy nations? I myself, as well as my brothers and my workers, have been lending the people money and grain. But now, let us stop this business of charging interest. You must, verse 11 is the key verse. You must restore their fields, vineyard, olive groves, and homes that to them this very day, and repay the interest you charged when you lent them money, grain, new wine, and olive oil. They replied, we will give back everything and demand nothing more from the people. We will do as you say. Then I called the priest and made the nobles and officials swear to do what they had promised. I shook out the folds of my robe and said, if you fail to keep your promise, may God shake you like this from your homes and from your property. The whole assembly responded, Amen. And they praised the Lord, and the people did as they promised. Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko haya ni wakati Jeremia, ni wakati Nehemia alikuwa anasimamia kujenga ukuta, alikuwa anasimamia kurejeshwa kwa Waisraeli waliokuwa wamepelekwa uhamisho. Na wakati alipokuwa anafanya vile, watu waliporejea walikuta wale waliokuwa mahali pale, wale waliokuwa hawakwenda katika uhamisho wametajirika, wako na mali nyingi, na hawa waliokuja kuunganika na hawa ikabidi wao wanawanyanyasa, wakawa wanawatumia vibaya, wakawa wanawatax katika taksi ya juu, wakawa wanawadhulumu ya kwamba wananunua mali yao, wananunua hata watoto wao kwa bei na gharama ya chini, ili wao waendelee kusurvive. Ni wakati ambao Waisraeli walikuwa wanapitia hali ngumu na walihitaji mtetezi, walihitaji mtu wa kuwapigania. Mahali tumeanzia pale juu, walipofika mwisho, walipoona hali hii haiwezi kujiondoa peke yake, lazima tutafute mtu ambaye atatutetea, ambaye ataongoa na viongozi hawa, ambaye ataongea na matajiri hawa ambao wanatukandamiza, ambao hatuna usemi kwao. Walimwendea Nehemia, wakamwambia Nehemia shida zao. Kila mtu akasema hali ambayo imemsukuma. Huyu akasema analala njaa, mwingine akasema amefungiwa nyumba, mwingine akasema watoto wake hawawezi kwenda shule tena, wengine wakasema ya kwamba hata wazazi wetu wamekuwa wanatuuza sisi ndio tuweze kuwapatia chakula, ndio waendelee kusurvive. Wakati Nehemia alisikia habari hiyo, ikamuumiza sana, ikabidi aingilie. Akaenda akaita viongozi wote waliohusika, akaongea na wao, akawaambia sio vizuri wapendwa, sio vizuri kuumiza our same Jews, our brothers and sisters ambao wanateseka kwa sababu nyinyi mko navyo. Akateta na wao, na neno la Bwana linaniambia alipoongea na wao, alipofunua siri ambazo na hali ambazo walikuwa wanafikiria Wayahudi wenzao, maandiko inaniambia hawakuwa na la kusema, hawakuwa na la kuendelea kubishana. Yeye Nehemia akaendelea kusisitiza, akawaambia, Ni wakati lazima tufanye uamuzi, na si kesho. Leo lazima muwarejeshe maisha yao, mali yao, ile hali mlikuwa mwafinyilia nayo lazima ikome kuanzia leo. Na maandiko inaniambia Nehemia alipofanya vile, aliita makuhani ili wawe mawakili ama wasimamie hiyo agreement. Na maandiko inasema waliowanyanyasa, waliofanya wapitie hali ngumu, wakuwa hawana otherwise, wakaingia katika maagano. Maandiko inasema kwa kiapo walirejesha hali zao, mali yao. Nimekuja na ujumbe kukuambia katika siku ya leo, sio Nehemia tunayemwendea, tunamwendea aliye mkuu kuliko Nehemia. Anaitwa Yesu mwana wa Mungu ambaye ameketi kiti cha uzima. Yeye ndiye aliyelipa gharama ili kanisa lake lisimame, ili watu wake waishi, ili watu wake wawe na uhuru. Maandiko inasema katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10, maandiko inasema mwizi haji ila aibe na aharibu kisha aangamize, bali mimi Yesu nilikuja ili muwe na uzima na muwe na uzima tele. Ya kwamba alilipa gharama yote, ndiyo kila mmoja wetu awe na uzima. Katika biashara kuwe na uzima, katika ndoa yako kuwe na uzima, katika familia yako kuwe na uzima, katika akaunti yako iwe na uzima. Lakini mwizi anapoingia huwa anakuja anaiba kile ambacho kinafaa kuwa chako, na ni kwa haramu, ni kwa njia ambayo ni ya ukora, ni njia ya ujanja, inafanya wengi waumie na wachache waendelee kutajirika. Haijalishi ni nini chako kimeibiwa, haijalishi ni hali gani imekusonga. Maandiko imetuambia watu wale walifika mwisho, wakaenda kumulilia Nehemia. Bali mimi na wewe siku ya leo hatuhitaji Nehemia, tuko na aliye mkuu kuliko Nehemia, anaitwa Yesu mwana wa Mungu. Katika kipindi na wakati ambapo watu wa Mungu tumepitia katika kipindi kigumu, ambapo hatujui tuende wapi, hatujui tutafute msaada wapi, hatuna wa kutusaidia, hakuna wa kutukumbuka, hakuna wa kutufikiria, hali zote zinatufinyilia, sio biashara, sio maisha, si familia, sio jamii, sio taifa, sio kanisa, kila kona tumesukumwa na mambo wapendwa. Hata wengine ni karibu wafike mwisho, wengine wamegonjeka vidonda vya tumbo kwa sababu shida zao hazina wa kuwasaidia, hakuna washughulikia, sio serikali, sio kanisa, ni kama tumeachwa yatima. There is nobody to respond to our problems. Lakini jambo linalonifurahisha, kama vile walimwendea Nehemia, ndivyo mimi na wewe tumekuwa tukimwendea Yesu, tumekuwa tukipiga magoti tukimwambia Bwana shida zetu, shida vya vyakula, shida za kulea maisha, shida za kuraise familia, shida katika kila wakati hakuna kazi. Nobody cares on what we are going through. We have been praying, we have been talking to our Father, we have been talking to Jesus. Tumekuwa tukimwambia, tumekuwa tukilalamika, ni kwa sababu yeye ndiye msaada wetu, na yeye sikio lake anasema ya kwamba halijaziba, ya kwamba likakosa kusikia, macho yake halina chochote cha kuzuia asione wenye haki wake wanaomuita usiku na mchana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama ambavyo walivyomwendea, maandiko inatuonyesha Nehemia aliguswa na maombi na kuteta kwa wale watu, na akaangalia haki yao, akaona kweli wamedhulumiwa, wanahitaji mtu wa kuwatetea. Akainuka akasimamia ukweli wa neno, nalo neno alilolinena kwao likawa na uzito, likavunja mioyo yao waliokuwa wanawakandamiza, waliokuwa wanawanyanyasa, those who are in possession, those who did not care. Wakati Nehemia aliingilia, waliguswa na wakakosa kile ya kusema na wakakubali kuwarejeshea. Nina habari njema hata katika siku ya leo, maombi tumeomba, uso tumetafuta wa Bwana. Maandiko imeniambia kama vile Nehemia aliweza kusimama na kutetea wanyonge na kutetea masikini na kutetea waliokuwa hawana nguvu na wakarejeshewa maisha yao. Yesu mwana wa Mungu aliye hai ameweka ujumbe ndani yangu ili nije nikuambie, the storm is over. Ameinuka, ameanza kututetea. Haijalishi ni nini na haijalishi ni nani, bali chochote kimehusika.
Kufanya tupitie katika hali hii, anashughulika, anakitetesha, anakishughulikia. Na kabla ya jioni, kama vile maandiko imesema ya kwamba hivi leo lazima warejeshewe. Ninataka kumwambia mtu ambaye alikuwa akufe moyo, ambaye alikuwa afike mwisho, sikia neno la Bwana. Mungu anasema hivi ya kwamba leo hii lazima turejeshewe, maisha yetu irudi nomo, jamii zetu zirudi nomo, biashara zetu zirudi nomo. Ni kwa kuwa yeye ambaye huwa tunamulilia, yeye ambaye huwa tunamuita, yeye ana uwezo wa kushughulika, wa kuleta uponyaji, wa kuondoa vizuizi, wa kuturejesha. Mbingu na dunia ni mali yake, na anasema ya kwamba tuombe bila kukoma, tutafute uso wake ucho na usiku na mchana. Maandiko ya Bwana yanasema ya kwamba Yesu alipokuwa anapeana mfano kwa habari ya kuomba bila kukoma, kulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa anataka kunyang'anywa shamba yake, alikuwa amesongwa mpaka wake, na akawa ako na jirani ambaye alikuwa wakili, naye wakili huyu alikuwa hamuogopi mtu na hamuogopi Mungu. Hivyo yule mama mzee, yule mama mjane akawa anaenda kwa mlango wake, anabisha na kumwambia, nisaidie, ninadhulumiwa, ninakandamizwa, niko karibu kufika mwisho, wanataka kuninyang'anya shamba yangu, wanataka kunivirisha. Lakini yule wakili, yule jaji alikuwa don't care, anamtupia mikono na anampiga goza, anaenda biashara zake. Akirudi jioni anakuta yule mama bado hajaondoka, anaendelea kumwambia siku nenda siku rudi. Yule jaji alikuwa hana haja na yeye, lakini siku moja akasema, hata kama siogopi binadamu, hata kama siogopi Mungu, ili huyu mama akome kuwa ananisumbua kila asubuhi, nitamwangalilia hii kesi yake, nitashughulikia hii hali yake, ndiyo niweze kuondokewa na hii maombi yake ya kila siku. Yesu akawauliza umati, kama huyu wakili, kama huyu jaji ambaye ni mdhalimu, ambaye ni muovu, anaweza fanya uamuzi kwa sababu ya mama huyu, kwa sababu ya vile yule mama aliendelea kusisitiza. Ninataka nikuambie mpendwa, Mungu wetu wa mbinguni ni zaidi ya wakili kama huyo, anatupenda na anatuwaza mawazo nzuri. Kama hakuzuilia mwanawe ili mimi na wewe tupatikane ndani ya ufalme wake, hakuna mlima hatageuza, hakuna miamba hatapasua, kuhakikisha maisha yako yamerejea kama kawaida, kuhakikisha biashara yako imerejea kama kawaida. Maandiko ya Bwana inasema ya kwamba neno lake kabla hajaliachilia huwa analijaribu mara saba na kuona kwamba ni la kweli na kuona limethibitika. Ni kwa kuwa anasema linapotoka ndani ya kinywa chake halimrejelei bure, lakini huwa linatimiza kile amenena litimize, kama ambavyo ameliweka ndani ya kinywa changu siku ya leo, halitarejea kwake bure, bali litashughulika, litashughulika kila mahali ambapo panafaa pashughulikiwe, ili kuwe na urejesho wa biashara yako, wa ndoa yako, wa maisha yako. I declare restoration to each and every one of you in the mighty name of Jesus. Haijalishi uko wapi, haijalishi uko katika hali gani, haijalishi nini nimekusonga, wewe ambaye umekuwa ukiliitia jina la Bwana, wewe ambaye umekuwa ukimulilia Bwana. Maandiko imetuambia hawa walienda kwa Nehemia, bali sisi siku ya leo tuna aliye mkuu kuliko Nehemia. Yeye amewekwa pale kama kielelezo. Old Testament ni kielelezo cha Agano Jipya cha ambavyo Kristo atakavyotutetea, kama ambavyo Nehemia alinyamazisha viongozi, alinyamazisha waliokuwa na mamlaka, waliokuwa matajiri, waliokuwa donkea, walitumia maskini kujifaidi wenyewe. Katika siku ya leo tuko na aliye mkuu kuliko Nehemia. Yesu mwana wa Mungu aliye juu ameinuka atutetee, ameinuka ashughulike. Ni kipindi wakati mpendwa, uinue imani yako, uendelee kuomba. Si wakati wa kuliaka, endelea kuomba, endelea kumwambia Bwana kuhusu jamii yako, kuhusu biashara yako, kuhusu mapato yako. Yeye ni Yule jana hata leo. Unaweza ona kama tuko wengi sana, lakini maandiko yanasema kila mmoja wetu ameandika majina yetu katika viganja vya vidole vyake, hivi kwamba anatujua. Kwa kuwa Yesu alipokuwa anazungumzia habari ya sisi kujulikana mbinguni, alisema yeye Mungu ako na hesabu, sio yetu tu, bali hesabu hata ya nywele za kichwa chako. Jina la Bwana lipewe sifa. That is how great God is. Hivyo ndivyo Mungu alivyo mkuu, ya kwamba kama anajua hesabu za kichwa cha kila mtu, una sababu ya kuinua imani yako ya kwamba anakujua, na ambapo amehakikisha ujumbe huu umekufikia, anataka uinue imani yako. Kama ulikuwa umevivia, kama ulikuwa umekoma kuomba, kuna Yesu anayejibu maombi, kuna Yesu anayeshughulika hata wakati miamba imekosa kupenya, wakati milima imekuwa mizito kupanda, wakati maisha yamekuwa magumu, wakati hali haieleweki. Maandiko imetuambia wakati ule Wayahudi walifika mwisho, wakaona hakuna njia, wamekandamizwa na njia zote, lakini badala ya kungojea kufa, badala ya kutupa the towel, badala ya kufika mwisho, walijua kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Nehemia. Yeye ndiye alikuwa amepewa mandate na Mungu ya kurejesha Waisraeli kutoka katika uhamisho wa Babiloni. Nasi katika siku ya leo tuko na mmoja mkuu kuliko Nehemia ambaye amepewa mandate ya kutuokoa kutoka dhambi, ya kutufundisha njia za mbinguni, ya kutubeba na mabawa yake, ya kutufikisha mbinguni. Jina lake ni Yesu mwana wa Mungu. Na kama haujamwamini, muamini leo, muite leo, mtafute leo. Kama ulikuwa umeondoka kando, mrejelee sasa. Ni kwa sababu anasema kila atakayeliitia jina langu ataokolewa, atakombolewa. Yesu angali ana uwezo wa kunyamazisha masauti zote, wa kunyamazisha ajenda zote, ili ukapate urejesho wako, ili ukapate mali yako. Ni kipindi, wapendwa, tumeingia katika season na wakati ambapo hauhitaji mtu akuwekelee mikono, hauhitaji mtu akuanointa, unahitaji neno tu, nawe ukainue imani yako na muujiza wako utaupokea. Kuna jemedari mmoja wa Roma ambaye mtumishi wake aligonjeka na akasikia kuna Yesu mwana wa Mungu anaenda akitenda miujiza, akafunga safari ya siku 3, akafika Judea, akafika alikokuwa Yesu, akamwambia mtumishi wangu ni mgonjwa sana, ninahitaji utende jambo ili mtumishi wangu apone. Alafu kisha wale Wayahudi waliokuwa pale wakamtetea, wakasema kama kuna mtu anafaa kujibiwa maombi yake ni huyu mtumishi, ni kwa sababu kando na kuwa yeye ni Mrumi, ametusaidia kujenga masunagogi, ametusaidia kuifanya kazi ya Bwana. Wale walipomtetea, waliposimama kwa niaba yake, Yesu akafanya kwenda akaponya yule mtoto. Bali yule jemedari akasema, sistahili uingie kwangu, wewe sema neno tu na watoto yule mfanyikazi wangu atapona. Yesu akageuka akawaambia Waisraeli, sijaona imani kama hii katika Waisraeli wote. Kuna imani kuu katika kuliamini neno. Yule mtumishi alipoondoka akakutana na wafanyikazi wakimkujia, wakamwambia mtumishi amepona. Akawauliza alipona lini? Akaangalia wakati walimwambia mtumishi alipona na wakati ambapo Yesu aliongea neno, akajua ya kwamba ni neno Yesu alilolinena liliponya yule mtumishi. There is power in the word of Jesus. Neno Yesu anapoinena, ukiliamini, si kwa wingi, si kwa maneno mengi. There is this word ambayo Bwana ameweka ndani yangu ya kwamba urejesho unakuja, restoration is coming. Biashara zinarejelea, taifa linarejelea, uchumi unaendelea, unarejea tena, hata familia na ndoa zilizokuwa zimesambaratika ni kwa sababu ya kusongwa na hali. Urejesho unakuja, urejesho unakuja. Ni wakati tukamuinue Bwana sasa, ni wakati tukaweze kumsifu Bwana sasa. Si wakati wa kusononeka tena, si wakati wa kulia tena. Inua imani yako. Wewe umekuwa ukimwaminia Mungu aingilie na anene neno. Neno ndiyo hili asubuhi ya siku ya leo ya kwamba urejesho unakuja, urejesho unakuja. Ama Ambavyo Nehemia alipozungumza neno na urejesho, ukarejesha mali yote waliokuwa wamedhulumiwa. Hata nawe siku ya leo Yesu ambavyo ananena katika anga yako, katika mambo yaliyokuwa yameenda mrama, ananenea hali hiyo, na neno moja la Yesu liko na uponyaji, liko na baraka, liko na urejesho. One word of Jesus, it is enough for restoration. Neno la Bwana huwa linalifurahisha, ni kwa sababu kuna kipofu mmoja jina lake ni Bartimayo. Katikati yake na Yesu kulikuwa na umati mwingi, hangeruhusiwa kumfikia, lakini hakujali. Yeye alipaza sauti akasema, "Yesu mwana wa Mungu, wewe nihurumie." Yesu akageuka akaona aliyepaza sauti, akamuuliza, "Unataka nikufanyie nini?" Naye yule kipofu akajijaza akasema, "Ninataka kuona." Na Yesu akiwa umbali, kukiwa na kikundi kikubwa katikati, akamwambia, "Ona." By faith Bartimayo akaona. Hata wewe mahali ulipo, ninataka uamini, hata kama kuna barrier katikati ya mahali niko na mahali uko, nataka uinue imani yako ya kwamba kile umekuwa ukigojea, kile umekuwa ukiomba, urejesho upokee katika jina la Yesu Kristo. Pokea urejesho wa mali, pokea urejesho wa biashara. Njia za Mungu sio kama za binadamu, si lazima apitie njia unataka, ana njia nyingi za kujibu maombi yako. Just believe and wait for your miracle. Restoration is coming in the mighty name of Jesus. Ninaamini ya kwamba kama ambavyo Wayahudi hao walisherehekea baada ya urejesho wao, I declare to each and every one of you, mahali unaponisikia, mahali unaponitazama, urejesho ukakupate, kwa sababu neno la Mungu kwa yeyote anayeliamini huwaga linaleta mazao. May this be the day that you will choose to believe for your restoration. It doesn't matter imechanganyika namna gani, imekorogeka namna gani, imesambaratika namna gani. Maandiko inasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo ambayo hayako kana kwamba yako. Amini neno leo na urejesho wako utapatikana. Whether it is a business ambayo ilikuwa imeisha, ambayo ulikuwa umefukuzwa kazi, ambayo ulikuwa ndoa yako imeisha, haijalishi ni nini kilikuwa kimeenda. Restoration ni kurejeshewa kitu ulikuwa nacho kikaondolewa, especially wakati huu ambao kumekuwa na janga la corona. Ninaamini kuna kitu, kuna jambo limekuondokea ambayo inafanya uumie, ambayo inafanya ulie. Nataka niombe na wewe unapomaliza na uamini ya kwamba before the end of the day the restoration will start coming. Inaweza anza kuja polepole, inaweza kuja mara moja, lakini as long as Yesu amesema, just believe and wait for your miracle in Jesus' name. Let us pray as I wind up, and I know it will come to pass that today is the day that the Lord has made to bring back and to restore everything that you have ever lost in Jesus' name. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante ni kwa ajili ya neno lako. Wewe ndiye uliyekuweko, wewe ndiye uliyeko, wewe ndiye utaishi milele. Kama ambavyo watu hao walivyojua siri ya kuweza kutafuta msaada kwa yule uliyekuwa umemtuma ili akarejeshe madhabahu, akarejeshe Waisraeli kutoka nchi ya utumwa. Nasi katika siku ya leo umetupa jina ambalo ni kuu kuliko majina yote. Jina lako Yesu lina uwezo wa kurejesha maisha yetu. Wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye tumekuwa tukikuomba. Ni kwa ajili ya janga hii, ni kwa ajili ya makanisa, ni kwa ajili ya madhabahu, ni kwa ajili ya familia zetu, ni kwa ajili ya jamii zetu. Katika siku ya leo ninaomba Bwana ukalifuatilie neno lako, ni kwa ajili ya kila mmoja ambaye umetuma ujumbe ukawafikie kwa imani, wanapoliamini, wanapodeclare that this is their word and this is their portion, how I release a miracle to restore whatever wamepoteza, chochote kile ambacho adui alikuwa amekiondoa kwa kuwa.